Kwa hiyo hapa tunasoma Isaya. Soma Isaya 10 inasema ole wao wawekayo amri zisizo na haki. Kwa hiyo ukienda
Mimi napanda gari tu hapa.
haya poa. Siku nyingine basi.
Sasa tutawasiliana.
Haya poa. Kwa hiyo ukienda kwa mfano kwenye haya majumba ya nani? Haya majumba ambayo yanasema yanatoa haki, kwa mfano mahakama.
Mm.
Zile sheria za mahakamani zimetengenezwa zina mianya
Mm.
kwa ajili ya kukukamata wewe usiyekuwa na nguvu.
Mm.
Na ukienda ukaangalia nyuma, aliyetengeneza hizi tunayoita court system au mahakama ni nani? Ni mzungu, alafu na sisi tukaiga.
Mm.
Kwa hiyo kila tatizo unaloiona kwenye jamii linarudi kwa hawa jamaa.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo Mungu, yeye Mungu anadili na mataifa ya watu. Anadili na watu, mataifa, sio mtu individually.
Mm.
Ndio maana watu weusi sisi ni maskini ni wote. Tajiri ni mmoja mmoja.
Mm. Kweli.
Tena ukuta tajiri labda ameiba au amejiunga Freemason.
Kweli. Sawa sawa.
Hapo tunaenda kwa mfano wa Lazaro na tajiri.
Mm.
Lazaro alikuwa anakula mezani, chini ya meza ya nani? Ya tajiri. Tajiri anakula juu, anakula makombo.
Mm.
Yule Lazaro au yule maskini alikuwa anatuwakilisha sisi.
Mm.
Tajiri ni haya majamaa, haya majitu mekundu au yanajiita meupe, yanakula pale mezani, dunia nzima ni ya kwao.
Mm.
Ukitokea mgodi sehemu yanaenda yanachukua. Unaona? Sasa sisi tunakula makombo, unaona? We mtu mweusi ili ufanye biashara hapa duniani lazima ukampigie magoti mzungu.
Sawa sawa.
Utamuuliza hata Dangote. Dangote yule anatamba Afrika, lakini akitaka kwenda kushindana na wazungu lazima wapigie magoti.
Sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo huyo ndo Lazaro. Ili Lazaro ale lazima akae chini ya meza ya tajiri.
Sawa sawa.
Alafu unaambiwa Lazaro alipokuwa amekaa pale kuna mbwa alikuwa anamlamba. Yale mbwa anamaanisha hawa mataifa mengine. Hiyo ni inasimama kwa nini?
Mm.
Kama fumbo. Hawa mbwa anamaanisha Mchina. Mzungu anakunyanyasa na Mchina naye anataka kukandamiza.
Mm.
Kwa hiyo sisi ndo tunasimama kwa yule Lazaro alikuwa anakula chini ya meza ya tajiri. Lile tajiri ndo lizungu lile.
Mm.
Ukitaka kitu lazima upige magoti kwa mzungu. Alafu hapo hapo kuna vimbwa vingine, unakuta Wachina, Wakorea. Mkorea naye akija huko anataka kutawale. Mwarabu naye akija anataka kutawale. Mhindi akija anataka kutawale. Sasa kwenye ufalme wa mbinguni itageuka.
Mm. Mm.
Lazaro ataketi kifuani pa Ibrahimu, inamaanisha sisi wana wa Israeli tutakuwa na ufalme.
Mm.
Alafu kutakuwa na gap kubwa kati yetu na hawa matajiri wa sasa hivi.
Mm.
Wao watakuwa chini. Na hakutakuwa na msaada eti sema sijui nisaidie. Mimi sasa hivi naweza nikamwomba msaada mzungu akanipa nikifanikiwa.
Mm.
Lakini kwenye ufalme wa mbinguni haitakuwa na kwamba sijui tusaidieni, wao watakuwa chini.
Mm.
Kwa hiyo Yesu atakapokuja hiyo itabadilika. Tajiri anakuwa maskini, maskini anakuwa tajiri.
Mm.
Huo ndio ufalme wa mbinguni. Na hiyo ndio inakwambia ufalme wa mbinguni utakuwa hapa hapa duniani na mataifa yatakuwa kama yalivyo.
Sawa sawa.
Tofauti ni kwamba itakuwa inatawaliwa na wana wa Israeli na itakuwa ni lazima kutunza sheria. Kwa sababu sheria ndio ilizotufanya sisi tukaanguka kutoka kipindi cha Adam. Unaona, kutoka kipindi
Sawa sawa. Kipindi cha Adam.
cha Adam. Kwa hiyo inasema ole wawekao amri zisizo na haki na waandishi waandikao maneno ya ushuhuda.